Umoja wa Nguvu ya Upendo Power of Love Tunduma, wilaya Momba, mkoa wa Songwe, umeliweka wakfu na kulizindua basi la aina ya Coaster lenye thamani ya shilingi milioni 75. Mgeni rasmi akiwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma Ayubu Mlimba. Mkurugenzi wa Asante Mbeya Project ambaye pia ni mwasisi wa Power of God Daniel Mwanakatwe anaeleza mchakato mzima wa uanzishwaji wa Power of God sanjari na ununuzi wa gari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendelea kuwa pamoja katika familia yetu na kufarijiana sisi kwa sisi, lakini pia kuwakumbuka watu wenye uhitaji, tumekuwa na changamoto kubwa ya usafiri. Changamoto hiyo imekuwa ikituhusisha kukodi vyombo vya usafiri kwa sababu hatuna, pindi tulipohitaji kupeleka mahitaji kwa watu wenye uhitaji, lakini pia tulipohitaji kupeleka faraja kwa mwenzetu aliyeondokewa na mpendwa wake au kufariki dunia, ndipo tukachangishana sisi kwa sisi mwaka mzima, Coaster moja tumesota mwaka mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, maombi yetu kwa Mungu tukaona isiwepo tena kusota mwaka mzima kutafuta Coaster ya pili ambayo tumemwomba Mungu iwe sababu ya kufuta michango ya rambirambi pindi tupokeapo taarifa za mwenzetu kupita katika changamoto, bali Coaster hizo mbili ndo ziwe sababu ya kupatikana kwa mapato ambayo katika hayo tupokeapo taarifa ya kupeleka faraja kwa mwenzetu, basi tunachukua katika yale mapato na kupeleka kama sehemu ya faraja kwa mwenzetu apitaye katika magumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekualika wewe pamoja na ndugu jamaa na marafiki wengine ili mtusaidie kupatikana kwa Coaster ya pili leo hii, ndugu mgeni rasmi. Kwa sababu hiyo moja ambayo tumeizindua leo, tumehangaika mwaka mzima toka tarehe 30 mwezi wa 6 2023 mpaka leo tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Tukaona vema kwa kuwa Mungu hajatunyima watu, tukaona tuwaite ndugu zetu, ukiwa ni pamoja na wewe mheshimiwa mgeni rasmi, ili muweze kutusaidia kupatikana kwa Coaster ya pili na hatimaye kufutwa kwa michango ya rambirambi katika familia yetu. Mungu akubariki mheshimiwa. Imani yangu ni kwamba kabla ya shughuli hii kuisha tutakuwa tumepata jumla ya kiasi kinachohitajika kupatikana Coaster ya pili, takribani shilingi milioni 75. Mungu akubariki sana.
Awali Askofu Gaspar Mizengo wa kanisa la FPTC Majengo Tunduma ametoa neno na kufanya maombi kwa umoja wa Power of God.
Nitasoma neno fupi na baada ya hapo nitafanya maombi na baada ya hapo tutaelekea kwenda kuzindua hiyo basi yetu. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 11, nitasoma hadi mstari wa 14 na nitaruka tena nitasoma mstari wa 18 hadi wa 19. Neno la Mungu linasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Hiyo ni pamoja na makosta, sio kosta tu hiyo moja, zipo kosta nyingi zinakuja. Amen. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi Ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 18 unasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lako alilowapa baba zako katika kama hivi leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mkurugenzi, pamoja na timu yako yote ya uongozi na wanatimu wote mliopo hapa, haya ni maneno ya Mungu ambayo Mungu aliweza kuwaamuru wana wa Israeli, ambayo pia anatusaidia hata leo, ya kwamba mara nyingi tunapofanikiwa huwa tunafikiri labda ni akili zetu, kumbe sio akili zetu. Tunapofanikiwa tujue ya kwamba anayetufanikisha ni nani? Ni Mungu. Na hivyo nataka kusema hivi kwamba mtangulizeni Mungu katika kikundi chenu, na hapo ndipo mtakapozidi kufanikiwa. Mpango wa Mungu kwa watu wake wanaomcha, ukijenga nyumba moja ujue bado nyumba nyingine ziko mbele zinakuja. Ukifuga ng'ombe mmoja ujue ng'ombe nyingine zinakuja. Ukipata fedha ujue fedha nyingine zinakuja. Mungu wetu ni Mungu wa mafanikio. Lakini anatukumbusha jambo moja, tunapofanikiwa tusimsahau, maana yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nataka kusema hivi kwamba Mungu aliwafanikisha mkapata hii basi, basi na nyingine zinakuja kwa jina la Yesu.
Naye mgeni rasmi Ayubu Mlimba, mbali ya kuupongeza umoja wa Power of God, naye amechangia jumla ya shilingi milioni 1 ili kuunga mkono.
Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu zangu wote, niwashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu. Kwanza hata wa kufurahi kwamba mimi niwe pamoja na ninyi siku ya leo. Katika hilo niwashukuru sana. Na mwisho hapa nitakuwa na mambo mawili. Mimi pia ni mwanachama husika.
Tumpigie makofi sana.
Lakini leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ile 100,000 ile naikabidhi hapa leo kwanza. Lakini pia kwenye nafasi ya sehemu kama wenzangu walivyokwenda kuniunga mkono, mimi nitakabidhi shilingi 900,000, kwa maana ya kwamba nitakabidhi shilingi milioni 1. 100,000 ni ile ambayo nimeisema awali kwamba ni sehemu ya mchango wangu, lakini shilingi 900,000 ni sehemu ya furaha yangu ya leo kuona macho yangu yameiona.
Tumaini Mbembela ni mlezi wa vikundi hivyo, naye amepata fursa ya kutoa neno.
Yani kwa ndani nimenenepa sana. Amen. Ninajisikia vizuri kulea majitu makubwa, majitu ya imani, majitu yanayopenda kupendana, majitu yasiyo na hila. Ingekuwa ileje wanawake wangepiga kigelegele kizuri. Nyie watu mnatupa jeuri sana, walezi wenu na viongozi wenu. Niseme tu hili tukio la leo mbele za Mungu linapiga kelele, mbele za Mungu lina kitu cha kusema kwa ajili yenu, kwa sababu mnajua kwa nini tumefanya hiki leo, kimezungukwa na upendo. Nisiwe na mengi sana, ninawapenda, nitaendelea kuwapenda leo, kesho na kesho kutwa na siku zote. Yote katika yote, tuendelee kuombea viongozi wetu, tuendelee kumwombea mkurugenzi. Ni mtoto mdogo lakini amebeba vitu vikubwa.
Tuendelee kumwombea mwenyekiti wetu wa mkoa wa Songwe, ni mtu bingwa sana. Tumeona leo mambo mazito, mapolisi wako tu hivi mbele, sio kawaida. Pamoja na timu nzima, katibu mwanamke shupavu, kazi yako ni njema. Niseme tu Mungu atubariki, Mungu awe nasi, sherehe iwe njema sana.
Ndipo ukafika wakati wa makabidhiano kadi ya gari kutoka kwa mkurugenzi wa Asante Mbeya Project Daniel Mwanakatwe na mwenyekiti wa Power of Love Laurent Ndelwa, ambapo wametoa viapo hadharani.
Tungekuwa tumefunga live humu kwa maana ya zile flat screen ingeonekana vyema, lakini tunaweza kushuhudia kwa mbali kwa wanaotoka kwa jirani, inaonekana wazi kwamba ni kadi ya gari.
Isome baba, isome.
Na ninaomba nimkabidhi yeye mwenyewe na ninakuagiza ufanye yafuatayo, kwa sababu toka kuanzishwa kwa familia yetu mambo yetu yamekuwa wazi katika kila shilingi.
mwenyekiti,
Hata 5,000 ya kila mmoja inawekewa alama kwamba alama ilikuwa 7 imekuwa 8, 5,000 yake iheshimiwe. Ninaomba baada ya tukio hili, ukiisha kupumzika, tafuta muda, nenda stationery, kaiskani kadi hii, itume kwenye grupu, kila mtu atunze kwenye simu yake.
Yes.
Naomba uisome mwenyewe. Dokumenti hizi ni nyingi ambazo zimeonyesha kiasi kilichonunuliwa na risiti zake zote. Tunakukabidhi rasmi. Naomba kuona na ikabidhi kadi hii rasmi jamani. Hata kesho na kesho kutwa likatokea la kutokea, Mungu akasema na wewe Dani njoo waliko wazazi wako, kadi yanayo Laufon.
Yes. DJ, twende namna hiyo.
Naomba uisome.
Asante sana. Naenda kusoma kadi yetu ya gari ambayo kiutaalamu kadi ndo gari. Asante. Power of Love Songwe SLP 154 Songwe Tunduma ndiyo anwani ya gari yetu ilivyoandikwa. Inabeba watu 28. Namba za usajili wa gari nitakuwa nasoma, alafu aliyeshika vibao avionyeshe kama viko sahihi na ninavyosoma. Namba ya usajili wa gari ni T 461 EGZ, gari iliyotoka juzi.
Makofi na vigelegele.
Kwa kusema hivyo, nakubali kupokea hizi document kwa niaba ya nyie wote niweze kuitunza mimi. Muamini nimepewa hadharani, hakuna mtu atakuja achukue kisiri. Kama nilivyopewa hadharani ndivyo nitaendelea kuitunza hivyo hivyo. Wote mjue kadi ya gari iko kwa mwenyekiti nani? Laufon. Asanteni sana.
Shika namba, shika plate namba mheshimiwa. Yes, DJ wakati wanapata picha inaomba CEO. Yes, ushike na wewe
ambao mmefika kutusapoti. Yawezekana kiasi ulichotoa ukaona kama ni kidogo sana, lakini siku zote majibu ya Mungu yamebeba nia ya moyo wa mtu. Kutuombea sisi tufanikiwe, tayari umewezesha kupatikana kwa Coaster ya pili. Tunawaahidi ndugu zetu hapa, hii naomba niseme hapa hapa, hii Coaster ya kwanza imenunuliwa kwa kuagiza nchini Japan. Hii naomba niweke wazi, vyombo vya habari rekodi. Coaster ya kwanza imenunuliwa kwa kuagizwa nchini Japan. Asante Mbeya wana Coaster moja. Mimi ni CEO wa grupu mbili, Asante Mbeya Project na Power of Love Songwe. Asante Mbeya Project wanaagiza Coaster ya pili mwezi wa 7, mwezi ujao namaanisha. Nikamwambia mwenyekiti, nikasema siku ambayo, kwa sababu Coaster ukiagiza inakaa miezi mitatu, siku ambayo Asante Mbeya wanakwenda kuchukua Coaster yao ya pili ili kufuta michango ya rambirambi, ni siku ambayo tutaondoka na Ambokile aliyeileta hiyo Coaster ya pili ya Power of Love Songwe. Hatutaagiza, tutainunua yadi
papo kwa papo.
Lengo na madhumuni, wakati Asante Mbeya wanapata Coaster ya pili, zirudi zimeongoza.
Zote mbili.
Hafla hiyo imehudhuriwa na vikundi mbalimbali vya kijamii kutoka ndani na nje ya mkoa wa Songwe ambavyo vimechangia mfuko wa ununuzi wa gari ya pili ambayo inategemewa kuagizwa hivi karibuni. Kutoka hapa Tunduma, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, mimi ni Ezekiel Kamanga.